Penzi likinoga, haya ndo matunda yanayokuwa yanajitokeza katika huba linalokolea na linaloendelea kufika kwenye hatima nzuri. Kaka yetu Juma Jux ameweza kushow love, kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa bidada Priscy kutokea Nigeria kule 234 Lagos. Yani kwa alichokifanya it's more than a surprise kwa dada yetu Priscy, ambaye bila shaka nafikiri hakuwahi kuwaza kwamba anaweza akanunuliwa Range new model tena plate number F kutoka kwa mume wake wa halali kabisa Mr. Jux. Na hii ni issue ambayo ameweza kuifanya kwa ukubwa sana na ni moja kati ya surprise ambayo ameweza kumwonyesha mke wake. Si vibaya na ni vizuri kabisa kwa mke wa halali, yani achana na wale wa chumba. Yani naweza nikamlaumu kaka yangu Harmonize kwa alichowahi kukifanya kwa Kajala, yani alimnunulia Range wakati mtu yuko naye kwenye uchumba. Yani ni tofauti kidogo na issue ya ndoa. Yani hata kwenye issue ya ndoa kuachana kidogo kunakuwa na ukakasi, misukosuko tu, yani ni labda mwanaume mwenyewe ndo aamue kumwacha mwanamke, lakini kwa issue ya uchumba yani mwanamke yoyote pale anaweza akavunja uchumba, lakini kwenye ndoa mwanamke hana uwezo wa kuvunja ndoa ya mwanaume, bali mwanaume mwenyewe ndo ana final say. Kwa hiyo tunamlaumu sana kaka yetu Rajabu kwa kumnunulia Range Kajala, kwa sababu alinunua alafu mwisho wa siku kiko wapi? Lakini kwa hii issue ya Jux nafikiri amejifunza, na ndio maana ameamua kufanya maamuzi ya kumnunulia Range tena new model plate number F ambayo dedicated kabisa kwa mke wake Priscy, na hii imekuwa ni moja kati ya issue kubwa kabisa. Na pia tunawashauri wale ambao wapo kwenye mahusiano, masuala ya kununuliana pia vitu vya thamani endapo mpo kwenye uchumba, aisee, hiyo bwana itakuja kukuumiza, haijalishi umependa kiasi gani, lakini hiyo baba, hiyo mzee, hiyo dada, awe utaumia wewe. Kilichomkuta Harmonize nafikiri nyie ni mashahidi tu ambao mlikuwa mnaona kinachoendelea mpaka hivi leo. Tunaona kabisa Harmonize haelewi kabisa, ndinga alitoa alafu pia mwisho wa siku ameachwa vile vile. Kwa ni bora kwenye issue ya ndoa kama alivyoweza kufanya kaka yetu Jux, yani ni heshima kwanza, amemnunulia mke wake Range na pia wapo kwenye ndoa, ina sound good, lakini ina sound vibaya pale ambapo unamnunulia Range mpenzi wako alafu mpo kwenye uchumba. Wewe unafikiria kuna nini hapo? Yale yale. Kwa hiyo tujifunze kidogo, yani ni issue ambayo inatupa pia experience ya kujifunza na kuona kwamba hatutakiwi kuwa na mapepe wala kuwa na mawenge kwenye issue ya mahusiano, kwa sababu ni vitu ambavyo huwaga vinakuwa ni serious sana kwenye upande wa hisia. Mwaga komenti zako, mwaga makopakopa hapo kwa Jux na Priscy.